Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story bwana kapatia hapo upenyo sasa.
Alikuwa anasubiri kwa hamu. Unajua alikuwa analisubiri sana kwamba ina maana kweli Diamond leo katoa keli kitu, ametoa kitu ambacho sio cha kukopi kweli Mondi. Hapana, kwa aliposikia tu kwamba kuna moja mbili imetokea kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Toby ameweza kuonekana Diamond amechukua baadhi ya yani kipande kidogo kama sekunde kadhaa hivi anapo ule muonekano ambao Diamond amekaa anasukasuka ile mananili manywele nywele yale
Nywele nywele zile watu wakisema anafanana, mbona nywele ni kama za Nandy?
Mara Cardi B. Na nimeona amemposti pia nanili huyu Karima Story kaweza kuposti ile ya Cardi B na Diamond na akamwambia wewe unakoelekea sio kuzuri.
Eh, eh, eh.
Hadi unaweza kuvaa nywele za kike.
Eh.
Ndio hivyo bana, Karima Story waga, yani yeye anampromote Diamond kwa kumpondea.
Sasa alipopata hii ya Toby ndo akasema sasa hapa ndo nilipokuwa napahitaji.
Ya, akaona hapa ndo upepo sasa.
Sasa Karima Story bwana akaweza kupost huo muonekano kile kipande cha Toby na kipande cha Diamond, alafu akasema kwamba nilitaka kushangaa huyu director wao asiibe idea na vile hapendi kuumiza kichwa, hataki Mondi baba, kwamba na vile hapendi kuumiza kichwa
Si hatari.
yani
Ni miongoni mwa watu ambao wanachanganya kwenye kuandika vibaya sana yani.
ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kwa kuchapia Karima Story.
Karima Story ni moto.
Hata wenzake huko aga wanamsifiaga, akiandika siku moja akanyosha, kwamba aisee, leo umeandika vizuri.
Akamwambia umeandika leo vizuri eh? Jitahidi sana.
Sasa Karima Story anasema kwamba nilitaka kushangaa huyu director wao Ken asiibe idea na vile hapendi kuumiza kichwa. Mondi baba, si mngebadilisha hata rangi basi iwe ya njano au blue, afa akaweka vimoji fulani vya kucheka. Yaani una copy mpaka nukta. Anasema huwezi kufanya kazi na star mkubwa kama sio mbunifu.
Kwa maana yake hapo lawama zinaenda kwa Kenny.
Anatupia Ken
Kenny kwamba huwezi kufanya kazi na star mkubwa kama Diamond Platnumz alafu usiumize kichwa, sio mbunifu kutengeneza kitu cha kwako.
na star mkubwa. Alafu usiumize kichwa.
Hapo lawama hajamvaa Diamond.
Unajua hata ndio mimi kitu ambacho pia niliweza kuongelea kwamba kwa nini asingeweka hata yeye amekaa kwenye sofa, huyu akakaa kwenye maviti.
Ya kweli. Rangi.
Huyu ameweka rangi nyeusi, huyu akaweka rangi nyeupe.
Lakini
Huyu labda kule kwenye amekaa labda kwenye kale ka location kake kale kule nyuma, sijui ni kama kajengo jengo fulani, yeye akabadilisha akaweka hata amekaa kwenye sehemu nyingine, ikaonekana kwamba amechukua lakini amemix kidogo.
yeah. Kwa sehemu nyingine tofauti. Vitu tofauti tofauti ka modify kidogo. Lakini labda sometime labda nguo. Zile nguo labda ndo wenyewe kama kina Diamond anasema hivi hizi nguo ndo zinapendeza sana, si ni nini tuweke hizi, akasema usiweke hizo kwa sababu kama Diamond umeona ile buti ile linaita linawacho, anaita linawacho. Anaita Diamond anasema na haya mabuti nayo mengi sana, kuna leusi, si kuna la njano, sijui na hii leupe linawacho.
Inaitwa nini?
Yaani maana yake linawachoma, yaani amevipisha anaita linawacho.
Kwa hiyo buti ni buti la linowacho.
Linawacho, bonge la buti moja hivi.
Lile ilikuwa ni kwa asili apigi jeje.
Asivi jeje, asivi hamna, anapiga tu linawacho.
Anapiga linawacho.
Bonge la buti moja, sema buti linalo. Huenda ile rangi sema ali labda walimwambia tuchukue ile hapa rangi, akasema hii rangi nyeupe ndio imekaa poa zaidi. Wakabidi watumie ile. Unajua unaweza kumbishia bosi. Bosi kasema hii rangi ndio imependeza, afu ukasema hapana tupige si rangi gani.
Kumbe umechukua kwa mtu.
Umechukua kwa mtu afu umewapa idea kwamba tutumie hii rangi, wakakataa, sema nyeupe ndio inakaa poa. Akasema basi twende.
Huyu hapa anasema kwamba nakumbuka nilisema hapa tusubiri masaa kadhaa tutapata wenye video yake, mwenye video yake. Njoo uone bosi wako wizi mtupu. Kuna mwenye anasema kwamba hata mimi ningeshangaa lile director lao halijui. Anasema kwamba lile director lao sijui likoje.
Kwa hii lawama inaenda kwa Ken sana sasa hivi yani. Kwa aamue sasa kufanya ubunifu na yeye sasa hivi, sio asiwe sawa kutembelea video za watu unapita unaangalia nini ni vizuri zaidi, lakini sasa kama ikizidi sana inakuwa ni lawama.
Huyu Karima Story akaja akasema kwamba na lile koti lao lilikuwa ni la brown vizuri tu, wakaona walipiga rangi ili fanane na mya na na hii.
Da, isa hatari. Watu wanaongeza maneno.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story ubongo umejaa jamani, ila Mondi sio mbunifu kabisa. Cha ajabu kaiba hadi demu wa mtu.
Mtoto wa watu kaposti kitanzi.
Kwa maana yake Diamond, lawama nyingi sana Diamond jamani. Na kweli msemo wa Zuchu kwamba hakuna msanii anayeongewa vibaya sana wanaomsema mtandaoni kama Diamond. Kibongobongo kiukweli sidhani kama kuna msanii anaongewa vibaya kama mtandaoni, yani hakatiki mdomoni mwa watu kama Diamond.
Huyu anasema kwamba na hawaachi mpaka mtakapoacha kuwaambia.
Wataendelea kuchukua nyimbo za watu.
Mpaka watakapoacha watu kuwaambia.
Kuchukua Yaani unajua inakuwa sio nyimbo, kipande tu kidogo tu unaweza kashangaa tu hata nguo moja afikaonekana, hii nguo ishakuvaa mtu fulani, kachukua kakopi. Itakuwa hii ni shida. Inabidi wapunguze kidogo.
Kuna mwingine anasema kwamba wangapi wanakopi kwamba tumezidiwa vitu, kwamba wangapi wanakopi tumezidiwa vitu vingi tu na wazungu, ndio maana tunakopi. Simba yupo juu bwana.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba hivi watu huwa Diamond akiachia video mnaendaga kutafuta iliyofanana nayo au?
Wanakaa watu wanafanya hiyo kazi. Nani?
Yaani kuna watu special.
Anaingia YouTube anza search kila msanii moja moja. Anaenda kwa Chris Brown anaangalia nyimbo zake zote. Hakuna watu wana kazi. Kwa sababu hizo kuna ngoma zingine ndo kwanza kabisa unaisikia, ndo kwanza na msanii unaanza kumuona kwa mara ya kwanza. Kwa mfano kama Toby. Mimi ndo nalisikia jina kwa mara ya kwanza.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba tatizo anakopi kila kitu, ndo maana mbona ni yeye tu, wengine hapana.
Okay.
Anasema kwamba sasa hapo pamefanana nini zaidi ya nguo tu. Kuna sasa kwamba hakuna Diamond ndo msanii anayefuatiliwa sana kuliko msanii yeyote. Kwa mfano nyimbo ya Mbosso inaitwa Tatizo Nyota. Kile kipande alicho chola Piko ile amekopi kwa Shah Rukh Khan, lakini watu hawajui, na ile video sasa hivi ina karibia mwezi mzima.
Da, hao ndo wanaenda mbali sana. Kwamba of course.
Diamond ndo anafuatilia na maneno anakuwa mengi.
Yani like, video za watu wengine unakuta watu hata watumie nguvu kwanza kuifuatilia hii ni ya nani ni ya nani. Lakini kwa sababu ni Diamond anafuatiliwa kila kona. Kumbe Mbosso naye ile mambo ya nani Shah Rukh Khan huko.
Piko ni Shah Rukh Khan. Ndio maana akajiita Shah Rukh Khan.
Na yeye anajiita Mhindi wa Kusini.
Mhindi wa Kusini, Shah Rukh Khan.
Mbosso Khan. Mbosso Khan
Mbosso Khan, eh? Kuna huyu mwingine anasema kwamba ndo wabongo tulivyo, hizo zote ni chuki. Mtu wenye matunda lazima utapigwa mawe. Kwa sababu kwamba mimi ni shabiki, kukopi ni jambo la kawaida, ila isiwe hivyo. Mfano pale mtoto wangemwacha viboksi wangeachana navyo au wangevaa rangi zingine, ila mkuu kachukua hadi rangi. Unaona, ndio kitu ambacho mimi hata pia nilikuwa naongea kwamba kama kale katoto
Kweli umeongea. Kwa katika kupiga chini.
Yule naye alikuwa amebeba katoto, ndio wakatafuta katoto.
Alibeba katoto Sasa ili weje, maana yake nimewafananisha kila kitu.
Maana yake rangi tena
ile ile na mambo ya C-box nini vitu vingi wangeviacha.
Kwa sasa kwamba angalia vizuri hizo picha, usikaze ubongo. Hata mia ni shabiki yake sana, ila tunakuelekea sio kuzuri. Kuna sasa kwamba Tanasha hapo ameongea, maana kila video lazima atafutiwe sababu tu waikosoe kidogo. Kwa sasa kwamba wewe nilikuwa nasubiri nione video iliyoigwa na hatimaye imepatikana mpaka viboksi vya ukutani. Sasa kwamba da na kuomba dada ukaombe kazi polisi au usalama, nyimbo haina hata siku, tayari umeshapata cha kuzungumza.
Da.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamedondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2GETHER Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.